Kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazidi kuletwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya Barbara Gonzalez ambaye aliyekuwa ni CEO, yani Chief Executive Officer kwenye klabu ya Simba, hivyo karibuni unaambiwa anarejea kwa sababu tayari ni mwanachama, lakini pia ni mpenzi na mtu ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisapoti sana klabu ya Simba kwa kupitia mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji. Basi bila shaka Barbara Gonzalez katika hitaji la moyoni mwake na hata aliweza kufanyiwa interview kipindi katika ile press conference yake kuweza kuzungumzia kurejea kwenye klabu ya Simba kama CEO once again, ni kwamba Fiston Mayele ameonekana kuwa ni rada kubwa sana ambayo kama endapo klabu ya Pyramid ambayo kwa sasa hivi wanafanya nao mazungumzo kuweza kumchukua kwa mkopo Fiston Mayele ili mradi kuweza kuwasaidia katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo kunahitajika pia baadhi ya wachezaji ambao ni professional, lakini pia wenye uzoefu wa hali ya juu, na bila shaka tunajua hakuna asiyefahamu, yani si mashabiki wa Yanga wala sio nje ya mashabiki wa Yanga, wanajua ubora wa Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Hakuna asiyefahamu kuwa kama yeye ni bora ya striker ambaye amekuwa na uchu sana na magoli, yani ukisikia striker mwenye uchu, striker ambaye muda wote na saa yote unapoweza kumsahau amekuwa ni moja ya mchezaji mwenye kukufunga magoli ya kila aina. Hivyo bila shaka kwa upande wa klabu ya Simba kuweza kumchukua Fiston Mayele kuja katika klabu yao na kuwaingiza katika nafasi ya kombe la shirikisho, huenda ikasaidia na kuweza kuwapa ile nafasi ya kuzidi kuwapa ile go ahead, kwa sababu tunajua kuwa Fiston Mayele alishawahi kuhitajika na klabu ya wananchi kuweza kurejea tena, lakini mambo amekuwa ndivyo sivyo, na huku pia klabu ya Simba ikiwa inazidi kupambania ili mradi Fiston Mayele aweze kuja kwa mkopo kutoka katika klabu yake ya Pyramid. Hivyo tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.